We may eat from the trees in the garden, but God did not say, "You must not eat fruit from the tree that is the middle of the garden, and you must not touch it, or you will die." Hallelujah. Praise the name of the Lord. Naye mwanamke akamjibu, Mungu alisema tusikule wala tusiuguse, maana tukiugusa tutakufa. Naye nyoka anamdanganya shetani. Shetani mtu ambaye ni mkatili sana, atakuconvince uingie kwa ufalme wake na baadaye kitaumana huko. Haleluya! Sasa akamwambia ya kwamba shetani akajibu akasema, "You will not certainly die." The snake said to the woman. Nyoka akasema hakika hamtakufa. Haleluya! Lakini alikuwa anajua ya kwamba anadanganya mwanamke kwa sababu akishaingia box yake akule ile tunda iliyoko kwa mti wa katikati, alikuwa anajua ya kwamba ashamweza hata mwanaume, kwa sababu wote wako kitu kimoja, washaunganishwa kimoja. Haleluya, wako kitu kimoja. Alikuwa na ufahamu, alikuwa anaelewa. Ndiposa unasikianga maandiko inasema ya kwamba utamwacha baba yako na mama yako uende kwako na mtakuwa mwili moja. Sasa alikuwa anajua na anaelewa ya kwamba akishamkamata mwanamke hata mwanaume amemweza. Bwana Yesu asifiwe. Mwanaume akiwa na roho ambayo si mzuri ndani yake, bibi yake akawa si mwombezi, ile roho itamuingia. Haleluya! Na mwanamke ni hivyo hivyo, akiwa na madhabahu mabaya ndani yake na akose kuomba, haleluya, akose kuomba, hiyo maroho itamuingia kwa sababu wako kimoja. Praise the name of the Lord. Kosa unakutanga watu wakioana huwa hawafanani, lakini wapatie miaka 3, 4, 5 wanafanananga, mapua inafanana, macho, masikio. Haleluya! Wale watafika form 4 mkisoma CRE mtaonyeshwa hiyo. Praise the name of the Lord. Kwa nini inafanyikanga? Haleluya. Praise the name of the Lord. Na vitu zingine huwezi kujua mpaka uende shule. Haleluya. Sasa unakutanga ile madhabahu na maroho ikiingia ndani ya watu inaleta shida na matatizo kwa huyo mtu, labda ajitenganishe na awe mwombezi. Ndiposa ulikuta shetani alimwendea mke akiwa wa kwanza, na akajua nikimnasa huyu hata mke mume wake nimemshika. Wakati Mungu anakuja anamuuliza Adamu, eke mwekile ulifanya nini? Anasema ni huyu mwanamke. Haleluya! Na Mungu hataki kusikiza hiyo. Ukishafanya makosa umefanya. Kwani ni wewe mwanaume uliumbwa wa kwanza na ukapewa sheria? Haleluya! Si ulipewa sheria wa kwanza na Mungu akakuongelesha akakuambia, tena umesahau sheria ya Mungu, umeacha, unaanza kulalamikia Mungu, mwambie ni huyu mwanamke. Haleluya! Akifanya dhambi, haleluya, akifanya dhambi usiseme ni fulani alisababisha, na umefanya hata wewe. Haleluya! Kama yule Yusufu, kama Yusufu angelala na mke wa Farao, wa mfalme. Haleluya! Kama Yusufu si mke wa Farao, angelala na mke wa mfalme Potifa, ya Potifa wife, angelala na mke wa Potifa, nafikiri angekuwa kwa hali ngumu aje, lakini.